Kutetea Haki za Kibinadamu KNHCR imempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa maendeleo ambayo ameifanyia nchi ya Kenya. Shirika hilo limezitaja miradi zilizofanikiwa zikiwemo za LAPSSET, reli na barabara ambazo zimewezesha usafiri katika maeneo ya mashinani kama vile Marsabit.
The Kenya National Commission on Human Rights notes that these cash transfer programs initiated by government continue to reach the most vulnerable members of the society, and to this end, the Commission urges for the expansion of these programs so that more persons in need are able to access them and their
Aidha, tume hiyo imemwomba rais kuhusisha wananchi na kupata ruhusa yao kabla ya kufanya miradi.
Your Excellency, on the pertinent issue of national security, the Commission notes prevalence of extrajudicial killings and enforced disappearances. Evidence-based work carried out by our Commission continue to show and to establish a pattern of irregular conduct, especially by sections of the National Police Service and the Kenya Defense Forces, amounting to grave violations of human rights. This is especially common against individuals and groups who are suspects of cases relating to terror and extreme violence in Nairobi, Wajir, Mandera, Garissa, Lamu, Tana River, Kwale, Kilifi, and Mombasa counties. In some parts of the country, the counter-terrorism operations continue to be conducted by a combined contingent of the Kenya Defense Forces, National Intelligence Service, Kenya Wildlife Services, County Commissioners, Deputy and Assistant County Commissioners, Chiefs, and various units of the Police Service, including the Anti-Terrorism Police Unit.
Vilevile tume hiyo imelalama kuwa visa vya ufisadi vimezidi nchini na hakuna hatua ya kisheria inayochukuliwa dhidi ya wanaohusika. Tume hiyo imemwomba rais kutafuta njia mwafaka ya kutatua shida zinazoikumba nchi ya Kenya kwa kusema kuwa hiyo pekee ndiyo itakayookoa nchi ya Kenya.
Further, Your Excellency, the Commission commends and lauds interagency efforts and preparations to ensure that elections are peaceful, free, and fair. We urge coordination of all security apparatus under Article 238 and call for the operationalization of the new police standing orders. Your Excellency, on 9 December 2003,
Jackie Mwanza, DTV Machweo.